Exclusive za Imelda Mtema.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV, naitwa Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Bernard Malema, na leo tumekuja eneo la Mwananyamala na tumekuja sehemu maalum kabisa kukutana na mdada maalum tuweze kuzungumza naye mambo mawili matatu, na hii ni exclusive za Imelda Mtema kupitia Global TV. Tuko na Mulki, watu wengi wanamfahamu sasa hivi kama Femi.
Yes.
Yeah. Ni mdada ambaye sasa hivi kidogo analeta shida ndani ya JUAKALI, lakini tukaona ni vizuri zaidi basi tuje tumtembelee tuweze kuzungumza naye. Tumekuja kwenye biashara yake, nimekuta vitu vizuri hapa, mambo ya kulalia lalia nini yale yanayopaswa basi yanapatikana hapa. Basi tuenda kuzungumza naye mambo mawili matatu tuweze kujua nyuma ya panzia au basi maisha yake upande wa pili, acha tunavyomuona pale na Lucas mahaba tele, watu wengi wameshatengeneza vitu vingi zaidi. Naomba ungane na mimi ili tuweze kusikiliza interview nzuri, exclusive nzuri kutoka kwa Mulki. Mulki, jambo.
Sijambo, shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Salama.
Unaendeleaje?
Niko freshi.
Vipi kwanza jamani, kazi yako naona una enjoy eh?
Yeah, sana.
Eh? Unapenda, unajua kuna mtu ambaye anafanya kazi unaona kabisa huyu mtu ana enjoy kitu anachokifanya.
Naifanya vizuri kwa sababu naipenda.
Aha. Na hapa naona ni pazuri, hongera kwanza, naona kuna vitu vizuri. Hapa sana sana unauza nini?
Hapa sana sana tunauza nguo za kulalia, nguo za ndani, tunauza pia na jinzi kama unavyoona. Sana sana tunabezi na nguo za kulalia.
Mulki, kabla ya kuanza kuonekana kwenye JUAKALI, ulikuwa unafanya biashara hii bado?
Yes, nilikuwa nafanya.
Sasa biashara inaendeleaje sasa baada ya kuwa Femi wa JUAKALI? Maana unaweza kufanya biashara ikawa tu kawaida, lakini baada ya mambo fulani au baada ya watu kukubali kazi zako, mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi.
Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Yeah.
Mulki bwana, unajua kwenye JUAKALI watu wanavutwa sana na hisia vile mnavyoigiza na Lucas, na watu wengine unakuta, nafikiri comment unakutana nazo nyingi sana, wanakusema hivi, kwa nini msioane? Kwa nini msiwe kweli? Si watu wanasema hivyo.
Yeah, wengi sana.
Sasa kwenye hii wewe ikoje? Maana inawezekana Lucas ana mtu wake na wewe una mtu wako, na pale unatakiwa uonyeshe uhalisia kweli.
Mm.
Hii haijawahi kukuletea shida?
Haijawahi kuniletea shida kwa sababu mi najua pale nafanya kazi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, it's normal, kawaida sana. Haijawahi kunisumbua.
Anamaanisha kwamba wewe kwa mtu wako sasa.
Toka tunaanza kudate, nilishamwambia una date na mwigizaji. Kwa hiyo chochote kinachotokea kwenye kazi yangu, hutakiwi kunilimit. Kwa hiyo anajua mwanamke wangu yuko kazini. Yes.
Na vipi kwa upande wa Lucas, nikimaanisha kwamba naye anaweza kwamba Mulki bwana, tulivyoigiza pale, kuna mambo hayo naye atakuwa labda ana uhusiano wake, hatutaki kumuongelea, lakini inawezekana kuna yale maneno ambayo mnaweza mkaongea mawili matatu.
Mara nyingi huwa tunaulizana kwa nini watu wanataka tuoane in real. Mwisho wa siku huwa tunakosa majibu, lakini huwa tunaambizana kwamba labda kwa sababu tunafanya vizuri. Kwa hiyo watu wanatamani tuendelee kuwa pamoja hata kwenye maisha yetu ya kawaida.
Kwa wewe sasa jinsi ulivyoigiza na Lucas, mnavyoigiza, anavyofanya, anavyokutengenezea mazingira fulani, hujatamani kweli ungekuwa kweli mtu wake?
Hapana. Sijawahi kutamani.
Na au unaogopa mbele ya kamera?
Siwezi kuogopa chochote. Sijawahi kutamani.
Okay, katika sasa maisha ya kawaida kwamba mwanaume kama Lucas ni mwanaume ambaye wewe unamhitaji.
Nafikiri mwanaume wangu nilokuwa naye ni bora zaidi ya Lucas.
Lucas amepondwa leo.
Yaani nilokuwa naye yuko perfect zaidi ya Lucas.
Aha. Basi lakini pia kupitia JUAKALI, najua kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea kwa upande wako labda kabla na sasa. Nini ambacho kimejitengeneza kwenye maisha yako kupitia Femi yule wa JUAKALI?
Kikubwa kilichojitengeneza kwangu ni kuna heshima imekuwa kubwa, nimepata heshima kubwa, nimepata fan base kubwa tofauti na nyuma, lakini pia nimejiongezea wateja wengi kwenye biashara zangu zaidi. Hicho nashukuru sana.
Ilikuwa labda kwa siku unaweza kupata wateja ngapi na sasa hivi unapata wateja ngapi?
Kwa siku nilikuwa napata, sio kwamba nilikuwa sipati, nilikuwa nauza sana alhamdulillah.
Lakini sasa hivi naweza nikasema imekuwa mara mbili au mara tatu yake. Yeah.
Ah, kwa kweli haya. Sasa Femi, kwenye mwanzo huko nyuma kidogo kulikuwa kuna issue fulani hivi ambayo nilikuwa kweli nikitamani kuuliza, nikasema nikikutana na Femi nitai kumuuliza. Na hii issue ilikuwa ni kwamba ulikuwa unatakiwa kuwa mtarajiwa wa mtu. Eh? Ulikuwa unatakiwa kuchukua mtarajiwa wa Haji Manara. Sijui hapo ulichomoka vipi?
Kila kitu ni maamuzi. Kwa hiyo mi nafikiri sikuwa tayari kuwa mtarajiwa wake, na ndio maana nikaamua kuchomoka.
Na alikuona kupitia Jua Kali ndo akakupenda?
Hapana, tulikutana mpirani.
Sasa mtu anakuona mpirani hapo hapo tena anakupenda eh? Na akasema atakuoa.
Tulikutana mpirani, lakini kwani tunaongelea vitu vya nyuma?
Yeah, hizo ni kumbukumbu tu. Watu unajua kuna watu mbona kwanza hujawahi kuliongelea ile kitu. Watu wanasema tu ilikuwa kwa hiyo ni vizuri.
Tulikutana mpirani, tulikuwa tu tuko grupu ya wasanii Bongo Movie wengi wengi. Kwa hiyo tukajikuta tumezoeana, after there tukabadilishana mawasiliano. Kwa hiyo baada ya kubadilishana mawasiliano ndo mambo mengi yakaendelea hapo katikati.
Aha. Kwa hiyo ulivyoambiwa ndo ukachomoa. Ina maana inaonekana ulikwepa majukumu eh.
Hapana. Sikuwa tayari kwa sababu nilikuwa tayari na mtu wangu ambaye ndo na plan ya kuwa naye as familia.
Ah, family. Ambayo ndio itakuwa lini tena? Maana tumesikia hapa Jua Kali kidogo hizi siku mbili tatu kuna mtu anaingia kwenye ndoa sasa.
Halo.
Jua Kali moto.
Tutasubiri. Tutajua ni nani, kama ni mimi, wala tutawakaribisha. Kama ni mwenzangu, tutawakaribisha na mtajionea.
Mulki, kabla ya kuingia kwenye Jua Kali nafikiri ulikuwa video vixen kwenye video ya nyimbo fulani, sikumbuki ni ya
Nilikuwa kwa Mbosso, Marioo, Aslay, wengi wengi.
Na kwa sasa hivi vipi unafanya bado Slay Queen, mambo ya Slay Queen?
Nafanya lakini inategemea amekujaje.
Kwa nini?
Kajipanga kwa bei gani? Kwa sababu video vixen wengi wanachukuliwaga tu kama watu fulani tu wapo wapo. Hawazingatii sana sheria zao. Na pia kwa sababu mavixen wenyewe wamejirahisisha. Yaani wao wapo kwamba mimi nataka tu kuonekana nimefanya video na mtu fulani. Hawaijui thamani yao. Kwa hiyo mimi naijua thamani yangu, najitambua. Kwa hiyo mtu akija na pesa nzuri naweza nikafanya naye.
Dau lako ni shilingi ngapi?
Siri ya kambi sasa hiyo.
Si mwingine sana nataka anasema jamani mimi nataka kwenda kufanya na Mulki lakini da naona hivi amevyoniambia na sijajua hapa naweza kumpata kwa kiasi gani.
Ni vyema tu akinipata atajua dau langu ni bei gani.
Lakini nafikiri kuna wimbo ulikuwa video queen kwenye wimbo fulani hivi zamani kidogo na ukawa kama kwenye jina la Instagram ulikuwa unajiita hilo jina la huo wimbo.
Sidhani, sijawahi kuwa kwenye nyimbo alafu nikatumia lile jina kupitia wimbo. Sijawahi, sidhani.
Video ya kwanza kabisa kufanya ilikuwa ni ipi?
Na Alikiba nilifanya Msambi Nungwa, nilifanya na nyingine na kina Sheta, sijui na nyingi nyingi kidogo. Lakini video ya kwanza nakumbuka ilikuwa Msambi Nungwa na Alikiba.
Okay. Haya, maisha ya kawaida sasa, maisha ambayo yako nje kabisa ya Jua Kali, maisha yako ni maisha aina gani?
Mulki ni mtu fulani ambaye ana huruma, mcheshi na pia ni mchapakazi.
Sasa kama hivyo unakuta unatakiwa vitu labda uende sehemu, uende Kariakoo, uende wapi, unakuwaje katika vile kutafuta, kwa sababu tayari ushakuwa star sasa. Sometimes ukipita hivi dukani kuna mazingira fulani, hii inakuwaje unavaa nini?
Mara nyingi huwa navaa ninja kwa sababu unaweza ukajikuta umeenda Kariakoo hutoboi.
Kweli kabisa.
Femi, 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 kwa hiyo inakuwa ile inakuchelewesha hata kufanya mambo yako. Kwa hiyo nikitaka nijizuie na zile zote, lazima nivae ninja. Nitatoboa.
Vipi kwa upande wa wazazi sasa, kitu ambacho unakifanya?
Uzuri mzazi wangu anajua ninachokifanya. Kwa hiyo ananielewa sana. Toka naanza mpaka hapa nilipo, kikubwa tu ni ananipongeza na nishauri kwamba fatisha ambacho umekipata, usiende kufanya vitu vingine vya ovyo. Yes.
Na Femi kama Femi sasa, uliniambia kwamba unamtarajiwa, na hapo unapoishi au sehemu unayoishi ni kwamba bado unaishi wewe kama wewe au tayari mmeshaanza ile mdogo mdogo inaitwa?
Naishi mimi kama mimi.
Ukishajipeleka ukajifanya mdogo mdogo, huyo ndio inakuwaga mazima.
Mazima.
Unajikuta umezaa, unajikuta hivi mambo ya ndoa pia yanakuwa yanasahaulika. Yeah, kwa bado niko mwenyewe.
Usumbufu vipi?
Mwingi sana.
DM yako unapokea zile request za ngapi labda kwa siku kwenye DM?
Hazipungui 20. Nyingi sana na wengi sana ni wanaume. Sasa hivi imekuwa kwamba kila mtu anatamani adate na Femi. Anatamani amuone Femi. Yale mapenzi ya JUAKALI na nje yanayo.
Nayo.
Kwa watu wengi wanatamani kunidate, yani sijajua kwa sababu gani.
Sasa na mimi nakuuliza, je, yale ya JUAKALI na yale ya uhalisia ndio hayo hayo yapo kweli?
Sasa mimi nahisi kama ungemuuliza mhusika. Kwa sababu mimi naweza nikajifagilia yapo au yamezidi au na hivi, kumbe mwenzangu hayaoni.
Hayaoni.
Lakini kama angepatikana yeye akaulizwa, yeye ndo angetoa majibu kamili.
Na je, Femi umeshabarikiwa kupata mtoto?
Bado.
Na ungependa kupata mtoto gani wa kwanza?
Napenda nipate mapacha, wa kike na wa kiume.
Sasa kama unapenda mapacha, unapenda tu kwa kudra vile za Mwenyezi Mungu au unapenda sasa, kwa sababu sasa hivi watu wengine wanapandikiza.
Napenda kwa kudra.
Kwa hiyo unaomba.
Naomba sana nipate mapacha, wa kike na wa kiume.
Okay. JUAKALI ni moja ya tamthili ambayo watu wengi wameweza kufahamika, wameweza kutambua vipande na ni vipaji vyao. Na wewe kama wewe sasa ndani ya JUAKALI, unaizungumziaje JUAKALI? Unazungumziaje director hata Lamata ambaye kwa kweli amewafanya wote mmeweza kung'aa?
Kwanza director kama director namzungumzia ni mtu ambaye ana kipaji cha kuona vipaji vya watu wengine. Lakini pia ni mwanamke ambaye amebarikiwa sana. Ana nafsi, ana roho ya peke yake. Sio kama watu wengine ambao tulishawahi kufanya, ambao mimi nilishawahi kufanya nao kazi. Ni mtu anayejali sana, ni mtu mwenye huruma na ana upendo. Lakini pia ikifika wakati wa kazi ni mtu anayefocus kwenye kazi. Yaani wakati wa kazi lazima tufanye kazi on time, tumalize on time. Namshukuru sana kwa hilo, na pia nimwambie tu asante kwa kunichagua kuwa Femi na nikaifanya kazi yake vizuri. Namshukuru sana.
Labda na kitu kingine cha kuzungumza, kwa sababu unajua zamani watu walikuwa wanazoea kuona mastaa fulani watakaa pale watacheza movie fulani, lakini sasa tumeona kuna vitu mchanganyiko, watu wengine wapya kabisa wamekuja kwenye hichi kiwanda cha filamu.
Kikubwa ni kwamba Watanzania wasiishi kwa kukariri. Kuna vipaji vingine vikubwa viko nyuma ambavyo havijajulikana tofauti na hao ambao tulikuwa tumeshawazoea. Kwa hiyo wanapoona kitu kipya wakipokee kwa mikono miwili, alafu wasubiri waone huyo waliyempokea ana uwezo gani, ataonyesha nini. Ila kuna vipaji vikubwa sana huko nyuma ya kamera. Yeah.
Mimi Femi naomba nikushukuru sana, lakini pia natamani uwaambie sasa watu jamani waje dukani hapa ili hata wapajue ni wapi. Na basi wakuungishe hata tu mambo yaendelee kuzidi, maisha yaendelee kufanya.
Wateja wangu, maana duka langu linaitwa Mo Sleepwear. Jamani, nawakaribisha dukani. Sisi tunapatikana Mwananyamala A, kituo cha Msaada Gereji. Mtatupigia kwa namba za simu 0656 43 17 42. Namba ya dukani, sio namba yangu. Tafadhalini. Karibuni sana, lakini msiache kuangalia JUAKALI kila Jumatano mpaka Jumapili saa 3:30 usiku. Maisha Magic Bongo kwenye Best TV.
Na pia dukani unakaa mwenyewe, maana kuna watu duka hapa haji. Kwa sasa watu wanapenda sana kujua huyu mtu anakaa dukani mwenyewe au ndio ile kuja dukani saa 12, saa 1 ashafunga.
Mara nyingi mimi nikiwa sipo seti, huwa napenda kukaa dukani mwenyewe. Kama hivi, nikijua tu kwamba kesho naenda kushuti, kwa hiyo nakuwa sitokuwepo dukani kwa siku nzima. Nikiwa niko free lazima nije nikae dukani. Na kuna wateja wangu ambaye ukiwa dukani niambie nataka nikukute wewe. Kwa lazima niwepo dukani. Yeah.
Mwisho kabisa unaambia nini? Kuna wale wapenzi wa Luka, lakini kuna wakati wameshatengeneza ile kwamba Luka ni wa Femi, kwa hiyo sasa kuna mtu mwingine anajitokeza anampenda huko kiukweli, Mungu labda anaonyesha anaogopa. Unawaambia
Kwanza watu wale wana makasiriko sana na mimi kwa sababu washaona Femi kashakuwa na Tony, Femi anaenda kumsaliti Luka. Unajua hata kwenye maisha yetu ya kawaida unaweza ukadeti na mtu kwa muda mfupi, lakini kila kitu chenye mwanzo huwa hakikosi mwisho. Kwa hiyo wasiwe na makasiriko. Kama mimi ni wa Luka nitabaki kuwa wa Luka. Kama ni wa Tony basi nitabaki kuwa wa Tony. Yeah.
Haya, asante sana Mo.
Asante, nashukuru.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza Mulke au wengi wanamfahamu kama Femi. Ameweza kuzungumza mambo yake machache nje kidogo ya kazi yake na ndani ya kazi yake kidogo, na ameweza kuelezea kumbe bwana ana mtu wake. Mambo ya kusema kwamba Luka mnatamani, kila mtu anawisha na Luka, yeye tayari ana mtu na hatujui ni lini, lakini inaonekana wako mbioni bwana kufunga ndoa. Kwa hiyo watu hapo mjue kabisa mambo yameshawekwa sawa, wala msiendelee kufananisha mambo yatokee au kuishi mambo yatokee. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi kwa kuweza kusikiliza, kutazama na kusikiliza interview hii, lakini pia nikusihi basi uendelee kutazama Jua Kali. Mimi naona ina vitu vizuri, ina waigizaji wazuri, lakini kubwa zaidi inafundisha. Channel ni ile ile 160 Magic Bongo kupitia DSTV. Shukuru. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Bernard Ndibalema. Endelea kutazama Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.